Jamani, nitawaambia mara ngapi, nywele yako haiwezi kujaa vizuri kama wewe unapenda kublow dry nywele. Watu ambao mnapenda kunyosha nywele alafu mko hapa mnalia mnasema, "Oh, nywele yangu kidogo, nywele yangu nyepesi." Jamani, moto ndo unasababisha nywele inakuwa nyepesi. Ehe. Moto unasababisha nywele yako inakuwa kidogo, ina thin. Unaona? Sasa kama wewe unataka nywele yako ikaweze kujaa, unajua nywele ambayo imejaa huwa inapendeza, inakaa vizuri. Hata kama kwa mfano yani sio refu lakini imejaa vizuri yani. Kuna vile inakuwa na mvuto wake. Kwa hivyo kama wewe unataka nywele yako ijae, stay away from heat, wachana na moto, wachana na blow dry jamani. Wewe nenda ukasuke, mwambie yule msusi anayekusuka wewe, mwambie wewe ufanye blow dry, wakusuke nywele alafu wachambue nywele yako vizuri alafu wasuke nywele. Wasije wakakudanganya, wakakwambia, wanakushawishi, wanakwambia hawezi kusuka kama hawajafanya blow dry. Mbona kuna saluni nyingi ambazo kwanza wale ambao wanajua kutunza nywele za kiasili, ambao wanaelewa nywele za kiasili, mbona wale wanajua. Na saluni kama zile ukifika kule watakuuliza, watakwambia tu unataka kunyosha nywele yako ama hautaki. Wenyewe watafanya nini? Watakupa ushauri. Jamani, achaneni na mambo ya moto, achaneni na mambo ya kunyosha nywele. Kama unataka nywele yako ikaweze kuwa nyingi, ikaweze kujaa vizuri, sawa sawa. Unasema kwamba unataka nywele yako ijae, lakini wewe una mazoea ya kublow dry nywele kila wiki, wewe una blow dry nywele alafu unatamani nywele yako ikaweze kujaa. Na ndio sababu kubwa unakuta wengine nywele zenu zinakaa kama zenye zimewekwa dawa, kumbe ni blow dry, alafu zinaanza kukatika, alafu unaanza kulia. Jamani mpenzi.